Zipo changamoto mbalimbali katika huduma, vita vya kiroho hata vya kimwili, katika familia, wakati mwingine katika jamii unayoitumikia na hata katika maeneo unayopita. Hata mtumishi wake ndugu yetu Mwinjilisti Ezekiel haikuwa rahisi. Najua kuna wakati mwingine inawezekana ulifika mahali ukasema, Mungu, sijui kama namaliza. Lakini Mungu yeye ni Mungu, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu, sio mwanadamu. Tunapoelekea kampeni mbalimbali za wagombea mbalimbali wa vyama vya kisiasa, tuendelee kumwomba Mungu atupe amani na utulivu na haki itawale katika taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Na hasa kipekee tunapoelekea katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba, tuendelee kuliombea taifa letu liwe na amani, liwe na utulivu na haki itawale. Tupate viongozi wenye uzalendo, wenye kupenda maendeleo, wanaotanguliza maslahi ya watu mbele, sio ya kwao. Na hilo ni jambo kubwa mno. Mungu atusaidie, atuwezeshe.